Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Waislam, baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislam, tukiwa katika chaneli yetu hii ambayo kwamba kupata baraka za mashekhe zetu, tumeamua tutabaruku na kukumbushana hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba tumechagua kitabu Matnu Arbaina An-Nawawiyya, kitabu cha Alimamu Nawawi ambacho kwamba kimekusanya hadithi 40. Tutakieleza biqillati alilmi walfahmi, tutakieleza kwa uchache wa elimu yetu na ufahamu, ili tuweze kupata faida ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba ni darsa itakuwa ni yenye kuendelea kwa kiasi cha uhai wetu, ambao kwamba tutaendelea mpaka mwisho wa kitabu. Itakuwa kila Jumatatu basi itakuwa na darsa kama hii. Hadithi ya kwanza, tutaingia mubasharatan katika hadithi ya kwanza ambao kwamba alhadithu alawwal ni hadithi an amiri almu'minina Abi Hafs Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Hadithi kama hii kwanza, an amiri al-mu'minin, kutoka kwa amiri al-mu'minin Abi Hafs ambaye kwamba ni Umar bin Khattab. Sayyiduna Umar bin Khattab ndiye aieleza hadithi kama hii, na tukimzungumzia bilmukhtasar Sayyidina Umar, huyu bwana ni katika masahaba wakubwa, ni katika thani al-khulafa. Sayyidina Umar ni sahaba ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemjaza ushujaa wa hali ya juu kabla alislam wa baada alislam. Huyu bwana alikuwa ni shujaa, lakini ushujaa wake ulizidi na kupa nguvu na kuupa nguvu baada ya kuslimu. Sayyidina Umar aliposlimu, masahaba wenyewe walifurahi kwa kuslimu Sayyidina Umar. Mmoja katika hao masahaba Ibn Mas'ud aeleza kwamba ma kunna naqdiru an nusallia inda al-Ka'bati hatta aslama Umar radhiallahu anhu. Aeleza kwamba sisi tulikuwa hatuwezi, pamoja kwamba alikuwa na mtume, lakini anasema alikuwa sisi hatuwezi kuswali katika al-Kaaba hata aslama, mpaka aliposlimu Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Na katika asiyar tunaelezewa kwamba Uislamu wenyewe ulipata nguvu, faqawiya bihim almuslimun, Waislamu walipata nguvu na Uislamu pia ulipata nguvu na kuenea aliposlimu Sayyidina Umar na Sayyidina Hamza. Sasa huyu bwana atuelezea kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar aelezea, na ukitaka zaidi Sayyidina Umar msome tu tarikhi Sayyidina Umar, isome tu vizuri, utaona huyu bwana ni katika masahaba wakubwa, masahaba ambao kwamba ni wachaji Mungu, masahaba ambao kwamba ni katika wale masahaba ambao kwamba walikuwa ni wenye kuipa nyongo dunia. Sayyidina Umar katika masahaba ambao kwamba ukiziangalia hizo futuhatu hizo nyingi ala yadaihi. Ukiangalia Sayyidina Umar tunaelezea kwamba fataha Shama wal Iraqa wa Misra wa ghairaha. Kwa hiyo huyu bwana aelezea katika hadithi kama hii, alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema innamal a'malu binniyat, hakika Si lenginelo ni hilo, al-a'malu binniyat, matendo ni kwa sababu ya kunuilia. Matendo yanakwenda kwa nini? Kwa nia, katika njia ya kukubaliwa na kusihi. Matendo yanazingatiwa nini? Nia. Asa kipande kama hiki Mtume swalla sallam, kwanza ulama lugha wataelezea kwamba hapa imetumika min adawatul hasri, adawatu hasr. Na ukitumia adatu hasri, basi adatu hasri kazi yake, miongoni mwa kazi zake, basi huwa inathibitisha lile jambo ambalo kwamba limetajwa pale, kisha inakanusha maadahu, isiyokuwa ile ambalo kwamba lifanya nini, limetajwa. Kwa hiyo adatu hasri hapa inathibitisha kwamba hakuna jambo lingine bali matendo katika njia ya kukubaliwa na kusihi yanazingatiwa nini? An-niyati, nia. Katika lafzi nyingine imekuja binniyati, sababu an-niyatu ni jamu ya niyati. Lakini pia ulama wengine wakasema hiyo innama, hiyo inna yenyewe wakaigawanya sasa, wakasema hiyo inna ndio imekuja tu na harfu tawkid wa nasbi, lakini alafu baadaye ikatumika ma ambayo ni kafia, ikajazuilia kufanya kazi ya hiyo inna isifanye kazi ile yake. Tunaelezewa katika lugha inna na kazi yake, isije ikafanya kazi ikazuia kazi ya inna. Alhasil ni kwamba lugha pia hapa imetumika. Sasa tukiingia katika maelezo kiufupi, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyabana yale matendo ya mukallafin, kwamba matendo hayo ili kusihi na kutosihi, matendo hayo kuharibika, basi ni namna ya vile ambavyo mtu atanuilia. Twende moja kwa moja. Kwa mfano saumu. Asaumu katika sharti zake ni kunuilia. Fa nini? Kunuilia. Sasa kwa mfano mtu akalala, akiamka tayari ni asubuhi. Mtu kama huyu hakunuilia, lakini akalala, akaamka asubuhi tayari ni asubuhi. Ulama ulfiqhi, Alimamu Shafi'i alieleza kwamba mtu kama huyu anatakiwa ajizuie na kula, kisha baadaye ile saumu yake atakuja kuilipa. Kwa nini? Kwa sababu ameacha kunuilia. Mtu akaamua afunge, lakini funga yake riaan, amefanya kila sharti zote amezitekeleza, lakini riaan, nafunga tu watu wanione kwa mimi nimefunga, afunga tu kule msikitini kanini, au naswali tu riaan, nionekane tu mimi naswali. Amefanya sharti zote za swala, lakini nia yake sasa ni kwamba afanya nini? Ni riaan. Mtu kama huyu, yani riaan kwamba yuafunga kuonyesha watu kwamba yeye amefunga au amefunga, yaswali kwamba yeye aonekane kwamba yeye yaswali, yuatoa zaka aonekane yuatoa zaka. Sasa kwa sababu nia imekuwa mbaya, basi pia ile ibada yake itakuwa ni batilatun fasidatun. Sawa, itakuwa ni yenye kubatilika na pia ni yenye kuharibika. Kwa sababu ya nini? Ya nia. Na nia miongoni katika ibada inapambanua kati ya ibada ya faradhi na ibada ya sunna. Kinachopambanua hapa ni mtu ameingia msikitini, watakao swali. Sasa rakaa zangu nimetaka kuswali hizi, mathalan ni salatul fajr, nataka kuswali rakaa mbili, wakati fajr ushaingia tayari. Sasa hizo rakaa mbili ili zijulikane ni fardhan ama zijulikane katika nawafil, ni sunna zako tu mwenyewe umeamua swali rakaa mbili, ni nia. Ile nia ndio itapambanua kati ya ibada za fardhi na ibada kwamba hizi rakaa mbili za salatul fajri fardhan ama ni katika nini, rakateni tu kabla salatul fajr. Nia. Kwa hiyo nia wanazuoni wameizungumzia wakaingiza katika ibada. Na hapa Mtume sallam kwa sababu ametumia adatu hasri, hakuna wewe ujanja wako utakaofanya, lazima katika ibada uweze kunuilia. Utaona Imam Shafi akasema yadkhulu, nia inaingia katika 70 baban, milango 70 ya nia inaingia hapo nia. Lakini pia utaona hadithi kama hii mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam Ili ndio ujue sasa nia ni muhimu, atuelezea sasa, akaleta fau tafsilia, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mmoja anastahiki lile ambalo kwamba amenuilia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mmoja anastahiki au analo ambalo kwamba fa nini amenuilia. Kila mmoja atalipwa lile ambalo kwamba amenuilia. Ukiwa umenuilia hiki, basi utalipwa hicho hicho ambacho wenyewe wasema utakachopanda ndicho utakachovuna. Ukinuilia ubaya, basi ubaya utakupata, utapata hivyo hivyo. Ukinuilia uzuri, basi uzuri utapata hivyo hivyo. Ndio hapo akaleta sasa, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi mtu ambaye kwamba kutakuwa au kuwe kule kugura kwake ila Allahi wa rasulihi, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi kugura kwake atazipata radhi za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Utakuwa ni kwa kugura kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa hapa utaona sasa ile alhijra, kugura ni alintiqal au intiqalu alintiqalu min dari alkuffar ila dari alislam, ni kugura katika majumba hayo au sehemu ambazo kwamba zimejaa na ukafiri kwenda katika nyumba ambazo kwamba sehemu ambazo kwamba zimefanya nini, zina Uislamu. Sasa hapa utaona masahaba hadithi kama hii, kipande kama hiki. Kwanza katika masahaba kuna bwana mmoja huyo, katika hadithi imeelezwa tu rajulun, huyo bwana alimposa binti, alimposa mwanamke huyo bwana. Kuposa mwanamke, yule mwanamke akamwambia, yani akakataa kuolewa, lakini kwa sharti kwamba bana, wewe mimi huwezi nioa mpaka uwe fanya nini, mpaka ugure. Basi yule bwana aliposikia masahaba nao pia wanagura sasa, naye akajiingiza katika msafara, ikawa anagura. Lakini anagura lengo lake ni nini? Lengo lake ni mwanamke apate kumuoa. Mpaka ikawa masahaba wanamuita Muhajir Ummi Qais, ubinti kwaitwa Ummi Qais, huo kwa muita Muhajir Ummu Qais. Lakini wote wanatembea hivyo pamoja. Sasa kitu ambacho kwamba kitabainisha kwamba huyu yuagura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na thawabu atazipata, na huyu yuagura kwa sababu ya mwanamke au vitu vingine. Kwa sababu kitu ambacho kitapambanua nini? Ni an-niyya, ni ile nia. Thawabu zitakuja kwa huyu, atapata thawabu kwa sababu ya nia. Hata ukiangalia kugura ni kumoja, watu watembea, watu kila mmoja agura, unaona? Lakini nia yake yule bwana aligura kwa sababu ya kitu maalumu. Akasema faman kanat hijratuhu lidunya, basi ambaye kwamba kumekuwa gura kwake ni kwa ajili ya dunia, yusibuha, aipate atakayoipata, au imraatin, ama kugura kwake ni kwa ajili ya mwanamke, yankihuha, atakayemuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, kugura kwake atalipwa kwa lile ambalo kwamba fanini ameguria. Gura kwake kasdan wa niyatan, atalipwa ile ambalo kwamba fanini ameguria. Ndio hapo utaona sasa zinatofautiana thawabu baina almuhajirin. Kuna hawa ambao kwamba aligura kwa sababu ya vitu maalumu, atajiru yuagura kwa ajili ya nini? Kwa sababu ya mali. Yuagura kwa sababu ya kitu fulani, sababu ya dunia. Basi Mtume swalla salam akathibitisha kila mmoja atalipwa kulingana na vile ambavyo afanya nini amenuilia yeye. Kwa hiyo Waislamu, hadithi kama hii ina umuhimu mkubwa sana katika Uislamu wetu kama huu. Na utaona sisi tunaenda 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 mpaka tunaharibiana ibada. Mtu yakwambia Akitoka nyumbani huko, sasa toka nyumbani na msikitini akaswali, akifika pale msikitini hana haja ya kutia nia, afaa aswali tu, sababu tayari yeye huko amesema kwamba enda fanya nini, yuenda akaswali. Hapana, utaona huu si utaratibu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa yeye afanya ibada, basi ibada hile yatakiwa ifanye nini, inuiliwe. Isipokuwa tu ibada ya saumu. Ibada ya saumu ndio imewekwa nia yake ni pale ukishafungua tu saumu fulani tu, mfano saumu ya leo ushafungua, ukifika magharibi pale ushafungua, basi jaiz pale kwamba pale unatakiwa ufanye nini, unuilie tayari. Kwa maana mashekhe zetu wakatokea katika misikiti ya kitarika baada alfajiri, baada almaghribi tayari watu wananuilia saumu ya kesho, au baada ya isha wananuilia saumu ya kesho. Kwa nini? Kwa sababu isije mtu akalala alafu baadaye akasahau kunuilia. Naambiwa mtu kama yule akisahau kunuilia saumu itakuwa haijaswi, natakiwa ailipe ile saumu. Lakini ibada zingine ni awalu, pale mwanzo kabisa wewe unapotaka kuswali basi unuilie pale. Unapotaka kufanya nini? Mwanzo kabisa pale unapofanya ile ibada unataka kufanya nini? Unuilie. Ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ikhtisari bidiq alwaqti, Mtume sallam akafunga innamal a'malu binniyat. Haya matendo haya huzingatiwa nia. Nia yako ndio ambapo kwamba itakufanya wewe uweze kukubaliwa katika ibada ama uweze kukataliwa katika ibada. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Amali unatakiwa uwe na ikhlas katika nia. Unaposoma Qur'ani jambo zuri, lakini sum'atan, wasoma ili ufanye nini? Usikiwe tu bwana fulani wasoma, msomaji mzuri Qur'ani. Hapa takuwa ibada kama ile umefanya nini? Umeiharibu. Kwa hiyo Waislamu tushikamane na ibada hii ya nia, tuijalie nia ni sehemu katika ibada, tuijalie nia ni muhimu. Usifanye kitu ila kitu kile umekinuilia. Hata katika tulabu la ilmi, wanafunzi pia ndio wanazuoni wakasema pia, utaona hadithi hii imeletwa katika ulama wengi wameleta mwanzo mwanzo wa vitabu vyao, hususan huyo al-Imam Nawawi ameleta katika Al-Adhkar, akaileta katika kitabu chake cha Riyadhus Salihin mwanzo mwanzo. Hata al-Imam Bukhari pia ameleta mwanzo mwanzo wa hadithi tayari akaleta hadithi hii. Hii inaenda kwamba wanazuoni wakasema kwamba ni kumzindua yule, ni tambihu tulabi, ni kuwazindua wale wanafunzi wazinduke kwamba kila amali kule kutafuta kwao ilmu, basi wawe na ikhlas, wawe na nia msafi, iwe ni kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kule kufanya amali yoyote utakayoifanya iwe ni kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona sasa mashekhe zetu, ulama, masahaba walifaulu pakubwa sana kwa sababu nia zao zilikuwa ni mzuri, walikuwa na ikhlasi. Ndio utaona mpaka sasa hivi kuna watu mambo yaliyowekwa mpaka sasa hivi yako, lakini hapo hapo pana mawili. Huyu aliyeweka aliweka kwa ikhlas, mpaka sasa hivi jambo lake lipo, lakini kuna yule ambaye kwamba aliweka kwa ikhlas, lakini watu aliowekea hakuwekea katika hao watu aliowekea sio watu wa ikhlas. Katika kupokea pia upokee kwa ikhlas, unuilie kwa mimi nasoma kwa shekhe langu kwa ikhlas. Unakuta pale vile vitu vya shekhe vitakuwa vyenye kutulia katika kichwa chako, kila atakalolipanga shekhe lako utakuwa ni mwenye kulitekeleza, na hapo itakuwa wewe umefaulu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nia yako imekuwa mzuri. Na inshallah Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tujipambe na ikhlasi, atujalie tuweze kuweka nia kipaumbele katika matendo yetu yote. Ikhtisari ni hayo, lakini mlango wa nia ni mrefu sana, lakini tutagusa hivyo kwa ufupi fupi. Inshallah hiyo tumetabaruku na hadithi ya kwanza, tutaendelea Jumatatu inakuja katika kuizungumzia hadithi ya pili. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.